Meya wa Jiji la Zanzibar, ndugu wanasheria, mawakili na wabunge, ndugu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ndugu vikosi vya ulinzi Zanzibar, ndugu wakuu wa shule mbalimbali, ndugu wazazi na walezi, ndugu waandishi wa habari, ndugu waalikwa wote kwa ujumla, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Risala kwa mgeni rasmi mstahiki meya wa jiji la Zanzibar. Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutujalia, kutuwezesha afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimepewa jukumu la kukukaribisha utufanyie mambo mawili muhimu. Kwanza, utufungulie rasmi hafla hii na nasaha zako. Mheshimiwa mgeni rasmi, walioko mbele yako ni wazazi, walezi pamoja na wanafunzi wa Almiski Islamic School. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imeanzishwa mwaka 2018, ilikuwa na wanafunzi 8 tu na hadi sasa tuna wanafunzi 75 wakiwemo watoto yatima 17 na wenye hali ngumu za kimaisha 9. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika sisi tumepata mafanikio makubwa matatu ya kupigiwa mfano katika taifa hili kama ifuatavyo. Kwanza, kukusanya kundi la watoto wenye hali ngumu na kuwapatia elimu inayofaa. Pili, kuongeza umahiri wa kusoma, kuandika na kuhesabu. Tatu, kuibua vipaji ambavyo vilikuwa vimejificha. Licha ya mafanikio hayo makubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakabiliwa na changamoto nyingi ambazo tunakabiliana nazo kila uchao. Miongoni mwa changamoto hizo kama zifuatazo. Kwanza, uhaba madarasa. Pili, uhaba vikalio kama meza, viti na madawati. Tatu, ukosefu wa usafiri wa wanafunzi wanaokaa mbali. Nne, ukosefu wa vifaa vya michezo pamoja na kompyuta za ofisini. Mheshimiwa mgeni rasmi, huku hayo yakijiri, bado tunachechemea kwa siku zote. Mnapotoka mmebarikiwa na Mungu, na sisi tunaendelea kujiimarisha japo ni kwa kusuasua, lakini Rabbi Mola ndo mpaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imeweza kupunguza tatizo la uhaba wa walimu kwa kuleta walimu wa darasa la juu kufundisha madarasa ya maandalizi na msingi. Lakini changamoto nyingine zimeshindikana. Ni matumaini yetu Baba kuwa wewe au ofisi yako mnaweza kutusaidia kuweka nguvu ya mali na hali ili tuweze kupunguza pamoja kama sio kuondosha kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijafika kikomo kabisa, napenda kutumia na nafasi hii kushukuru wewe na ulioambatana nao kwa kutenga muda wenu na kutusikiliza. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, napenda kukukaribisha sasa utufungulie hafla hii na utoe nasaha zako kwa hadhira hii. Asante sana baba, na karibu sana na asante sana kwa kutusikiliza. Asante.
Asante nanyi, asante kwa risala nzuri ambayo umewasilisha hapa mbele ya mgeni wetu rasmi. Kama risala ilivyoeleza, tumefanikiwa vya kutosha katika kutimiza lile lengo la serikali la KK3. KK3 hizi zinafahamika kwa watu wa Wizara ya Elimu wanazifahamu hizi kwamba ni kusoma, kuandika na kuhesabu. Hili ni jambo muhimu sana kwa wanafunzi, nalo Almiski School wamelifanikisha. Tuwapongeze sana, tuwapongeze.